Vipi?
Poa, vipi?
Unaitwa nani na kutokea wapi?
Naitwa Isa.
Unatokea wapi?
Natokea Mwela.
Mwana Mwela ni hapa hapa Zanzibar eh?
Ehe.
Mwana Yanga kindakindaki.
Mwana Yanga kindakindaki dam dam.
Na wewe Mzanzibari?
Amna.
Naona ufanani kweli na watu wa kutoka bara wapi?
Ehe, mimi nimetoka bara. Tabora.
Tabora.
Ehe.
Tuambie leo, naona umekula uzi wako umependeza safi kabisa. Unategemea nini leo kutoka kwa Yanga?
Leo mtu anakufa uwanjani.
Anakufa.
Atoki mtu Fei, nataka nimkande Fei na mkande au momo ndani kwa ndani. Ehe, atoki mtu.
Fei naye anasema amewamisi mechi iliyopita hajafunga.
Hamna, na yeye nataka tumpige leo kwa sababu ile mechi tumekosea sehemu mdogo mdogo, lakini tunataka tushinde. Tunataka tushinde tuchukue kombe.
Nini kinafanya unajiamini hivyo kwamba leo anakufa mtu hapo ndani ni amani?
Leo lazima afe mtu kwa sababu hatuwezi tukapoteza mechi mbili mfululizo. Hafu ile ilikuwa Federation ili nini ligi kuu, ligi kuu.
Lakini mlisema pia lazima afe, lazima mtinge fainali, mnaitaka dabi na Simba, wenyewe wanasema mmewakimbia.
Simba hatujamkimbia, matokeo ndio yametokea hivyo uwanjani. Tumekosea, lazima tufungwe. Lakini sasa leo tumejipanga kivingine, nataka tushinde, tuchukue kombe, tujipange msimu ujayo.
Kombe la ligi kuu mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo.
Simba naye anapambana, nakwambia
Simba anapambana leo na yeye anacheza saa 10, lakini sisi saa 10 tunacheza, unaona? Lazima tushinde sisi.
tunasema
Mechi itakuwa ngumu lakini lazima tushinde.
game zako za kutetea ubingwa ni ngumu sana zilizosalia.
Zote nashinda. Zote nashinda.
Kuna JKT unamaliza naye.
Nashinda zote.
Lakini hapo kati tena pana TRA.
Nashinda.
Azam ndo huyu.
Nashinda. Azam namwanzia leo 2-0 naondoka, namsubiri TRA nampiga naondoka.
Unakwenda kwa JKT.
Na yeye napiga zote, napiga mie, kifupi napiga zote.
JKT uko ugenini ujue.
Napiga zote.
Na ule uwanja kwenye ligi kuu hujawahi shinda zaidi ya sare.
Hamna, mimi napiga zote. Mimi napiga zote.
Lakini sawa, watu wanasema Pacome kiwango kimeshuka. Kuna ukweli gani hapa?
Hamna, Pacome kiwango kijashuka.
Hafungi.
Hamna. Pacome sio kushinda.
Hiyo kawaida sana kwa mchezaji.
Hiyo kwa mchezaji ni kawaida, lakini Pacome leo anashinda.
Hiyo ni kawaida.
Pacome anashinda leo.
Anashinda.
Na anasema kikosi kizima sasa hivi kama ni choka mbaya hivi, sio Yanga ile ya msimu uliopita, ila nakwambia nipe, sio nikupe, twende kwao.
Hamna.
Ushasikia twende kwao.
Hamna.
Anasema sio ile.
Hamna.
Wewe unaiona iko fiti?
Hamna.
Kikosi chetu kipo sawa.
Kikosi chetu hakipo sawa, lakini nahisi kocha kashafanya mambo yake, kitakuwa sawa leo.
Kipo sawa.
Ehe. Leo lazima tushinde.
Wewe unakiona kikosi hakiko sawa, ila unaamini kupitia kocha.
Ehe, kikosi. Ehe, yani naamini kupitia kocha leo lazima tushinde. Leo tunashinda kwa sababu ukiangalia kama ile mechi tumepoteza, tumekosea wenyewe ile goli la tatu tukafungwa. Hii leo lazima hatoki mtu, lazima tushinde. Tunashinda.
Diarra siku hizi peupe.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana, hajaisha bado mzima huyo.
Diarra hajaisha, Diarra hajaisha, Diarra hajaisha, Diarra bado sana.
Bado mzima huyo.
Unaona, lakini
Hapana, bado.
Bado mzima huyo Diarra, bado mzima.
watu wanapita nyavuni.
Hamna, bado mzima sana Diarra.
Mnamtetea.
Hapana, bado sana, bado sana, bado sana.
Bado mzima sana Diarra, bado mzima sana. Bado mzima sana Diarra.
Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, mlimlea wenyewe.
Hamna, hamna,
Hapana, hapana, hapana.
Tena mkimzingua anasusa.
hapana. Hamna, haitawezekana hiyo.
Hapana, hapana, hapana.
Diarra bado.
Kashajirekebisha tayari.
Diarra anadaka, na atadaka vizuri. Tutashinda, tutasubiri mechi ijayo na ubingwa tunachukua, kila mechi tunashinda.
Na ubingwa tutapata.
Tunasubiri, tunajipanga msimu ujao.
Sogea tuzungumze bwana. Wewe unamtetea nguvu kubwa Diarra.
Hapana, Diarra sisi tunamwamini golini.
Diarra?
Tunamwamini golini.
Fanya muamini sana.
Anajua, mtu anajua anaonekana siku zote tu anajua. Ushafahamu? Kwa Diarra sisi tunamwamini na leo atadaka na ubingwa tutapata. Na game ya leo tukishinda ubingwa tunatangaza moja kwa moja.
Wanakuambia Faisali, Failasufi wanamuita hivyo.
Hapana, Fei tumemlea wenyewe sie.
Uwanja wake huu.
Kama Fei kama sio Yanga wala singeonekana. Fei tumemlea wenyewe sie. Hakika kushinda goli 3 leo tunao.
Lakini si ndio mnaona anavyowatungua. Ni mechi hiyo tu iliyopita jengine.
Hapana. Hapana, hapana. Tushakosea, tumejirekebisha, tunasonga mbele. Haishi mpaka iishe.
Mnaonaje sasa ligi kuu, ubingwa unaona kwako?
Ubingwa uhakika tunao. Azamu leo tunamkanda, anofuatia mbele yake tunamkanda, anofuatia tunamkanda. Haishi mpaka iishe.
Lakini wanasema wao mechi hizi lazima wahusike wazicheze.
Hapana, kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Wale makolo washinde mechi zao na sisi tushinde.
Mashabiki wa Simba wanasema hii mechi lazima waicheze leo usitoboe.
Hapana, au malefa watu wa nini watuumize, lakini sisi hapa haishi mpaka iishe.
Wanakuambia Yanga marefu akiwa vizuri, uwaoni wakipeta kabisa.
Nakwambia haishi mpaka iishe.
Siri ni nini hii?
Nishakwambia haishi mpaka ishe. Mwandishi nakuhakikishia mchezo ukiisha nifuate nihoji tena kama leo.
Kwamba mnatoka na ngapi?
Tunatoka na tatu. Tatu.
Sio tatu tu.
Yaani mnataka kulipa za kule?
Tatu.
Huyu kuna kitu ameshaandaliwa, asijichanganye.
Tatu tunatoka nazo tatu mwandishi. Tatu.
Mwenzako akasema anakufa hapo.
Hapana. Tunashinda leo, haishi mpaka iishe, haishi mpaka iishe.
Wanasema usinene ukamara, usimalize maneno.
Hapana mwandishi, haishi mpaka iishe. Azam hana historia kutufunga sie. Hana historia kutufunga.
Ndugu yangu, hujavaa hata uzi vipi?
Yaani hii jezi usishtuke.
Wewe unakuja na Madrid ndugu yangu.
Hii usishtuke, hii ni jezi tu, na mimi kama Ulaya ni mshabiki wa Madrid.
Lakini leo inacheza Yanga.
Leo ni Yanga, lakini sasa nimependelea kuvaa hii jezi. Nimependelea kuvaa hii jezi, lakini mimi ni mwana Yanga kindakindaki. Nilitaka kusema kitu kimoja.
Au umejifichia humo?
Siwezi kujificha, yani ndio ukweli.
Ukawa baada ya dakika 90 Yanga kapoteza, wanashangaa mwenzao mikono yote iko juu.
Yaani huu ndio ukweli. Kwanza kabla sijacheza, kabla sijatazama mechi, ina mtindo wa kwanza kutokula, maana huwa asili kabisa Yanga.
Kwa nini hauli?
Yaani huwa najisikia hata hamu ya kula si.
Au una pressure?
Hapana.
Yaani ndio hivyo, yani hali tu inapandaga yani.
Haujawa unaingia kwenye mechi. Ukifungwa unakula kweli?
Sili silagi.
Unalala njaa.
Huwa nalala njaa. Yaani hiyo inajulikana. Huwa nalala njaa kabisa. Sasa nilichotaka kumwambia Azam asijisahau. Yaani kisago alichoandaliwa ni kisago laini, alafu kisago chenye ambacho hawezi kukitegemea.
Kikwepeki.
Yaani kwanza kikwepeki. Yaani kisago laini hawezi kukitegemea. Asijisahau. Akijisahau tu basi tunaenda na idadi zetu ya mkono.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.